Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa majina naitwa Reverend Patrick Kihara Mbugua, Glorious Restoration Family Church, Ndaragwa. Siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ili tukaweze kuona neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Siku ya leo ningependa kuongea kuhusu rejection, ile hali ya kukataliwa. Na tunapoenda kusikia hili neno, ningependa tukaweze kuomba ili tukaweze kuona maandiko, na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki sana. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la mwana wa Yesu Kristo, tunakupa sifa zote na shukurani jioni ya siku ya leo kwa sababu ya hii nafasi ya baraka ambayo umetujalia ili tukaweze kupokea neno la uzima. Tunapolipokea hili neno, tunaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, tumeomba na kushukuru, amen. Kama vile nimesema ni ya kwamba nataka kuongea kuhusu the spirit of rejection. Kwa nini nataka kuongea kuhusu rejection? Ni kwa sababu nimekutana na watu wengi ambayo wanapitia shida ya rejection. Nimekutana na wazee, nimekutana na wamama, nimekutana na vijana, nimekutana na watoto, nimekutana na watu wa kila aina ambayo wanateseka kupitia the spirit of rejection. Na tunapoenda kuona hili neno, ningependa tukaangalia katika kitabu cha Ezekieli 16 kuanzia pale mstari wa kwanza, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa na Yesu. Katika kitabu cha Ezekieli 16 kuanzia pale moja, tuone hili neno la Bwana. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mstari wa pili, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Verse 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa nguo katika nguo kabisa. Verse 5. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilishukiwa katika siku ile uliozaliwa. Verse 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Verse 7. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako Zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Verse 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam, nilikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Verse 9, kisha nikakuosha kwa maji, naam, nilikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Verse 10, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Tunapoendelea kusoma haya maandiko, inatufundisha kuhusu the spirit of rejection, ile roho ya kukataliwa. Na hapa tunaona Bwana anaongea kuhusu Yerusalemu na anasema, wewe Yerusalemu, baba yako alikuwa Muamori, mama yako alikuwa Muhiti, ijapokuwa asili yako ulikuwa Mkanaani, lakini ulipozaliwa ulichukiza sana. Hakuna mtu aliyekuonea huruma. Ulipozaliwa ulitupwa kando, ukakataliwa, ukawa rejected. Na andiko inasema ya kwamba wakati nilipopita karibu na wewe Yerusalemu, nikakupata unagaagaa katika damu yako, nikakuonea huruma. Oh my God, nikakuhurumia, nikakushukua, nikakuosha, nikakukata kitovu, nikakutia chumvi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninapoongea kuhusu hili neno, ninajua ya kwamba kuna watu wengi sana ambayo wamekuwa wakipitia katika the spirit of rejection, lakini siku ya leo ningependa nikujulishe ya kwamba wale wote ambayo hupitia katika spirit ya rejection ni kwa sababu ndani yao wako na mbegu ya mbinguni. Ndani yao ni watu ambaye wanajulikana mbinguni, na ndio sababu unapozaliwa utapata dunia inakukataa. Wengi wamekataliwa na wazazi waliowazaa, wamama wamekataliwa na mabwana ambaye wameoa, wazee wamekataliwa na wake zao, watoto wamezaliwa, hata wengine wamesoma sana, lakini utapata ya kwamba kuna wazazi ambaye wanapitia rejection kupitia kwa watoto ambaye wamezaa. Utapata kuna watoto ambaye wamekataliwa na wazazi. Oh my God! Lakini namshukuru Bwana kwa sababu, na ndiposa siku hii ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba ijapokuwa umekataliwa, wewe ni mtu wa maana sana, na ndiposa unapitia hiyo hali, kwa sababu hata maroho ya dunia yanajua ya kwamba umezaliwa ukiwa mbegu ya mbinguni, ukiwa mbegu ya Mungu, na ndiposa unaona dunia inakureject. Ndio sababu unaona hata watu wa familia, hata marafiki, hata watu wenu wanakureject na wanakukataa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ningependa tuangalie katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 19. The spirit of rejection is about the spirit. Roho wa rejection umefanya watu wengi wajinyonge. Roho wa rejection umefanya watu wengine wametoka kwao kwa sababu wamekataliwa. Roho ya rejection imefanya watu wengine wafanye mambo mabaya mpaka wameishia gerezani kwa sababu ya kukataliwa. The spirit of rejection. Na ningependa siku ya leo nikujulisha kwamba aliyeanzisha vita Juu ya rejection ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa ni wa kwanza kukataliwa, na ndiposa nimesema ya kwamba ikiwa unapitia katika hali ya kukataliwa, ujue ni ya kwamba